Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani akitoka hii ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa inapofika saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Hamed, na kama ilivyo ada na desturi ya kipindi hiki huwa tunaishi zaidi kwenye mambo ya ndoa na vipi tunaweza kutatua migogoro mbalimbali katika ndoa. Na leo katika studio zetu tunaye Mwalimu Hassan. Kipindi kilichopita pia tulikuwa tuko naye, alizungumzia uwazi katika ndoa. Na leo biidhnillah tutazungumzia mbinu 5 za uwazi kwa wanandoa. Haya ni mambo muhimu sana na ni muhimu pia kwako wewe kuyafahamu kama upo katika ndoa na kama unatarajia kuingia katika ndoa. Ni maisha ambayo kwa kweli yananihusu mimi na wewe, na Mwalimu Hassan hapa atakuwa akitupitisha katika mambo matano haya. Mwalimu Hassan, vipi hali yako?
Salama, hali vipi?
Nashukuru Sheikh.
Naam, safi kabisa.
Habari ya mambo? Asante, karibu sana.
Asante sana. Leo tunaenda sehemu ya pili ya mada yetu iliyopita, na leo tunaangalia mbinu tano za kujenga uwazi kwa wanandoa.
Naam. Naam.
Kama nilivyosema wiki iliyopita, kutengeneza uwazi kwa wanandoa ni jambo muhimu na ndo msingi mkubwa wa ndoa.
Naam.
Ndoa isiyokuwa na uwazi, kwa maana wanandoa kueleza hisia zao, kueleza mambo yao, hii ndoa inaweza ikaleta changamoto nyingi, sio?
Naam. Naam.
Na zaidi kwa wanandoa kwamba mnakutana mara kwa mara. Kwa hiyo kuna hatua zifuatazo, hizi zitatusaidia tukizifuata wanandoa, ili ndoa yetu iwe ya upendo na uwazi.
Naam. Mm.
Hatua ya mwanzo kwanza, kujenga uaminifu, ili wanandoa wawe wawazi, ama mtu awe tayari kufunguka mambo yake kwako, basi lazima uwe mwaminifu.
Mm. Naam. Mm.
Na ili tuseme wewe ni mwaminifu, una sifa zako. Moja, uwe mkweli, kwa maana taarifa unazopewa na mwenziwe anazokuambia wazi, usije kuzibadilisha. Kama kakwambia hivyo, sio kumwambia si kweli, mbona uliniambia kitu fulani, hicho kitu hakitakiwi.
Mm.
Uwe mkweli, lakini uwe mkweli hata katika maelezo yako unaoyasimulia kumwambia mwenzio. Usipokuwa mkweli, kwa sababu unaweza ukawa muwazi, lakini yote unaosema ya uongo. Ulikuweko wapi mume wangu? Nilikuweko hapo maskani, nimekaa. Ulikuwa maskani, pengine ulienda kwa mama yako. Kwani kusema tu kwamba labda mimi nilikuwa kwa mama, unapoteza nini?
Na wanandoa tunatakiwa tuwe wawazi hata katika mambo madogo madogo, hasa ukiona hili jambo haliwezi kuleta changamoto yoyote. Kwa hiyo jambo la mwanzo lazima wanandoa waaminifu. Kwa hiyo ili uwe mwaminifu, uwe mkweli. Pili, maneno yako yaendane na vitendo vyako. Unaposema hivi halafu vitendo vyako vikiwa hivi, utamfanya mwenzio asikuamini, na kama hakuamini hatokuwa wazi kwako, hatokuwa anakujua wewe si mtu wa muamana. Jengine, ili mtu awe muwazi kwako, uwe muaminifu katika ahadi zako. Akwambia kitu, basi hakikisha au umeweka ahadi, nitafanya hivi, fanya. Kama umechelewa, basi mwambie kitu fulani nilipanga iwe hivi, lakini nimechelewa. Lakini sio mume wangu, sio niambia na wewe huahidiwi jambo. Wewe si muwazi. Ili uwe muwazi, tekeleza ahadi zako. Lakini katika kutekeleza vile vile kuna kitu tunaita vulnerability. Vulnerability ni msingi huo wa kujenga uaminifu kwa mtu kueleza madhaifu yake kwa mwenzio. Kwa vile vile katika mazingira ya kujenga uwazi na uaminifu, lazima uwe tayari kumsimulia mwenzio changamoto zako, na mwenzio anaposimuliwa asikuhukumu. Ndoa nyingi wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanafanya baadhi ya mambo, wanafika mpaka kwenda kwa waganga kufanya ushirikina, wanafika mpaka kutoa taarifa za ndani kutoa nje, kwa sababu ya kuwahofia wenzao. Wakielezwa madhaifu yao wanayahadithia. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu ili mwenzio awe muwazi. Na mwisho kabisa, katika kutengeneza uaminifu lazima uwe mvumilivu, maana kuna mengine mwenzio atakwambia yatakuchoma, yatakuumiza, ama hutayapenda, usimhukumu. Kuwa mvumilivu. Kwa hiyo msingi wa mwanzo ili watu wajenge uwazi kwenye ndoa, wawe waaminifu. Huo ndo wa mwanzo. Mbinu ya pili, ili wanandoa wawe na uwazi katika ndoa yao, tunasema effective communication. Lazima wawe na mawasiliano mazuri. Na ili wawe na mawasiliano mazuri, lazima mtu awe tayari kumsikiliza mwenzio. Lazima mtu awe tayari kuwa mvumilivu.
Naam.
Lazima mtu awe tayari kuwa mnyenyekevu, ndiyo anaweza akamsikiliza mzuri. Mtu kama utatengeneza utaratibu wa kutomsikiliza, kutompa nafasi ya kuzungumza, mtu huyu anaweza asiwe muwazi. Bwana huyu mjuaji kama nini, mimi simwambii. Sitafuti kutukanwa mie. Mke wangu ukimwambia hayeshi mambo yake. Sasa yote hayo ni shida. Na katika mawasiliano kuna vitu tunatakiwa tuviepuke. Kuna kitu tunaita catastrophizing. Catastrophizing ni hali ya mtu kuambiwa jambo dogo na mwenziwe akalifanya kubwa, pengine katika mazungumzo ya kawaida tu, mume wangu, lakini na wewe una tabia mbaya ya kuropoka. Tena jambo hilo limekuwa kubwa. Mimi ananiita mropokaji, mimi sikubali. Tabia lazima niite familia. Leo kweli Fatuma Mendo anaita mropokaji. Kwa hiyo eneo la mwanzo tunasema kwamba ndio katika mawasiliano.
Naam.
Sio jambo dogo, anakwambia mwenzio linakuwa kubwa kwenye mawasiliano, ama ukawa overreact.
Naam. Naam.
Umeambiwa hivi tena katika mazungumzo, mke wangu we, leo nataka nikuhadithie, njoo. Zile pesa ulonikopesha nitakupa kesho. Bwana we, ukae chumbani, jikoni, mlangoni, kila sehemu. Au mawasiliano yenu mnazungumza bibi na bwana, hujaridhika ukafanya triangulation, ukawahadithia mpaka watoto, mpaka majirani. Ili kujenga uwazi lazima wanandoa wawe na mawasiliano. Na mawasiliano ya ndoa, Sheikh Rashid, tunaweza tukagawa sehemu tatu.
Naam.
Kwanza kuna casual communication. Haya ni mawasiliano ambayo sio rasmi. Mmo ndani mnajadili majirani, jirani fulani ana maziko, ana matanga, yule pale ndo mwanawe, hapo nje nimepanda miti, ya kawaida tu. Mazungumzo hayo yasitawale mtu akasema mimi na mke wangu tunafahamiana vizuri. Kwa hayo tu haitoshi. Mazungumzo ya pili, family communication.
Mawasiliano sasa ya familia, mtoto apelekwe skuli, leo hamna chakula humu, mume wangu leo twende tukatembee Forodhani, leo tuka. Hayo ni mazungumzo ya kawaida tunayo, wala tusiseme kwa mazungumzo hayo ukasema labda kwenye ndoa unaishi vizuri.
Naam.
Yanasaidia, lakini hayo hayakidhi haja. Migogoro ya ndoa, changamoto za ndoa hazitatuliwi barazani. Uko wewe na mke na mume wangu, siku fulani unaambia mko barazani. Hayo ni casual. Lakini kuna mawasiliano tunaita romantic communication. Haya ni mawasiliano ya kimapenzi ambayo maneno yake yanaingia in a deep psychological level, yanaingia ndani ya mishipa ya fahamu huko, ndani ya hisia, ndani ya moyo, ndani ya utima wa mtu. Mko peke yenu, bibi bwana, kwa sauti nyororo, mmetulia, kila mtu ana hisia na mwenziwe. Pale ni eneo la kufikisha ujumbe, si wa migogoro. Bwana wewe, juzi umenifanya hivi, ndio fanye. Hiyo si sehemu yake.
Wala sio wabaya.
Sehemu ya kuzungumza masuala ya kifamilia au masuala, mnaweza mkakaa wakati mwingine in a family communication. Mwangu juzi umefanya hivi, umefanya hivi kama hivi. Lakini wakati mpo kwenye 18 mmetulia, pale ndo sehemu ya kufikisha hisia zenu. Mwangu, lakini tujitahidi, watoto wanakuwa wakubwa hao, tujipange mume wangu. Sio mwanamume hujielewi, hapo hujajenga, huna kiwanja, huna nini, mwanamume ovyo kabisa. Au mwanamke hujielewi, hujisuki ovyo. Mwambie napenda ukisuka, lakini mwangu nataka nisuke, lakini sina muda, nitakusaidia kazi. Juzi nilitaka niende saluni pale nikawa sina pesa, usijali nitakupa, lakini napenda usuke, napenda hivi, napenda hivi.
Na Mwalimu Hassan, hebu ni nyooshe kidogo hapa. Wakati mwingine wanaume tunapitia katika hali ngumu ya kiuchumi. Wakati kama huo ndio mwanamke anakwambia anahitaji 300,000 ya kupeleka mchango harusini, ni pahala pake.
Ndio. Yes. Hali hiyo kama utakuwa si muwazi atakwambia, kwa sababu hajui kama unazo au huna. Lakini kama unakuwa muwazi kimatumizi wakati mwingine na kipato chako, basi unaweza kumwambia mke wangu, unajua mimi mshahara wangu 500,000 na unaujua, juzi tumetoa laki ngapi fulani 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 fulani, na pesa fulani nimefanyia kitu fulani, hizo pesa ziko wapi? Stahimili, nikipata nitakupa. Kama huko muwazi, hayo yatakukuta.
Kuna tabia moja wanaume wengi tunayo. Wanawake wengi hawajui tunapata nini mwisho wa mwezi, lakini wanaona huduma.
Ndio. Ndio.
Na kwenye ukame pia wanakuwa wanaona mambo yana change.
Ndio.
Inawezekana hujamwambia ukiwa nacho anaona mambo mazuri, lakini anaona umedrop kiasi kikubwa.
Kujua kipato mkeo, kipato chako, si shauri sana, sio?
Naam.
Mwanamume una mambo mengi, sio?
No.
Lakini unapopata hicho kipato, basi mke ajue kama mume wangu leo kapata. Na siku mume ukisema sina, mke aamini kweli sina. Lakini ikiwa sina imetawala, hiyo inakuwa shida.
Mm.
Pamoja na hayo, baadhi ya wanawake wengi wanaamini kwamba kila mwanamume ana pesa, na ndio maana Sheikh Rashid ni azima shilingi 10,000. Mimi sina, mwanamume mzima. Kwa hiyo hawaamini kama sie. Na ndio maana tupata wapenzi hasa wapya tunajitutumua kujibana sie kuhakikisha wao wana wasituhizi sie dhaifu. Na mara nyingi maisha ya uchumba yako hivyo, mtu anajitoa, nataka chipsi kuku, pengine 5,000 yako ndio yote, basi nitakuletea. Usiku unakunywa maji unalala. Kwa hiyo ninachokusudia kusema mawasiliano, hasa mawasiliano yawe bora, na zaidi romantic communication.
No. Naam. Asante.
Tuwe na maeneo maalum ya kuhadithiana mambo yetu ya ndani kwa hekima na heshima. Kuna tabia moja mbaya sana, wakati mwingine mtu anazungumza na mumewe kama anavyozungumza na mtoto wake, anamjibu ovyo, au anazungumza na mkewe kama anazungumza na mfanyakazi, sivyo? Na mambo hayo yanaweza kupunguza mawasiliano, na mambo hayo yanaweza kupunguza mapenzi. Lazima tuwe na kwenye literature kule, mimi ni mwalimu wa lugha pia, kuna kitu kinaitwa diction. Diction maana yake ni uteuzi wa maneno teule ya kumwambia mwenzio. Hili sasa hii nafikiri, je, neno hili nikiambiwa mimi nitajisikiaje? Ama mwanangu akiolewa akiambiwa na mumewe, kama nayasikia nitajisikiaje?
Mm.
Kwa hiyo kuzungumza maneno mazuri ni jambo zuri, lakini hiyo itategemeana vile vile na msingi wa malezi na makuzi ya mtu. Watu ambao wamejikuza kuza wenyewe toka wako wadogo, wanaibukia shida, utelekezwaji mkubwa.
Mm.
Communication skills, uwezo wao wa mawasiliano uko mdogo sana. Na ogopa wanawake, kama mke wako amelelewa na mzazi wake mkali, hasa mama, hutoboi. Narejea tena, ukipata mke ambaye mama yake alikuwa mkali mno,
Ukali si katika malezi.
hapana. Yani katika kitu kinachoharibu malezi ni ukali. Na jamii nyingi za Kiafrika tuna misconception, dhana potofu, labda ukitumia ukali sana. Kwa taarifa yako, ukimwona mtu ana heshima eti kwa sababu baba yake mkali, huyo ana mental health vile vile. Aidha atakuwa na hofu iliyopindukia kwenye maisha, au atakuwa na nidhamu za oga, au atakuwa na hasira sana, au atakuwa na displacement, kwa maana hasira zake atazihamisha kwa watu wengine. Ukali sio malezi. Manake umlee mtu katika kutengeneza mahusiano mazuri. Ukiwa mkali hutakuwa na mahusiano mazuri na mtu, na kama huna mahusiano mazuri na mtoto wako wewe, ukiingia tu kakimbia, ukiingia tu kanuna, kavuta mdomo, huwezi kumlea huyo. Hata mke, ili umrekebishe au mume, ili mfahamiane, msingi wa mwanzo mtengeneze mahusiano mazuri.
Na ukiwa hewa la hewa la utakuwa na watoto, utakuwa na mke.
Sasa malezi ya hewala, manake lazima tutofautishe. Tukisema ukali haimaanishi usilee. Iko kuna kitu inaita authoritarian positive parenting. Unalea kwa mipaka, kwa sababu tusema authoritarian ni malezi ya mabavu, lakini positive authoritarian unalea hali ya kuweka mipaka. Nataka muda fulani wamefanya jambo fulani kwa hekima tu, sio saa 2 ushaingia ndani nimuone paka wa mtu yuko nje. That is authoritarian, tena negative authoritarian. Positive unamuelekeza kitu na faida, tena kwa hekima, busara na heshima. Hiyo ni mada nyingine utaniita kwenye malezi, tuondoke hapo.
Naam.
Hatua ya tatu kabisa katika kutengeneza uwazi kwenye ndoa tunasema ni active listening. Mbali ya kuwasiliana vizuri, lakini kusikilizana vizuri. Kwenye kusikiliza kuna watu wana matatizo mno. Hili ni jambo moja ambalo wanandoa hatunalo. Si hekima. Mwanandoa mwenzio anazungumza, ukamwingilia hajamaliza, msikilize anasemaje. Kwa sababu kusikiliza kunamfanya mtu atoe dukuduku lake. Kuna aina fulani za kusikiliza ni mbaya sana. Moja, critical listening. Unamsikiliza mwenzio kwa lengo la kumkosoa tu, si kwa kumzingatia. Tatizo hilo. Au defensive listening, unamsikiliza kwa lengo la kujilinda. Basi mume wangu hivi, wewe mbona umefanya hivi? Wewe hekima gani? Heshima gani? Busara gani hizo? Kwa hiyo huo si utaratibu. Au unamsikiliza mtu unasema pseudo listening. Unamsikiliza humtizami, unamsikiliza unashughulikia simu, sema na kusikia. Hizo ni dharau, sio? Au discriminative listening, unamsikiliza kwa mambo unayoyataka, usiyoyataka humsikilizi. Huo si utaratibu. Wanawake hawa tuishi nao. Wakati mwingine unaweza ukapigwa pumba tu, ukakaa kazini, kavaa mtu kiatu cha mchechemeo akaanguka, basi wewe ucheke tu haya. Lakini sasa sitaki wazimu wako. Haya mapenzi yako wapi? Ukisikia kucheza na mwanamke ni kupi? Ukisikia kutengeneza mahusiano mema ni vipi? Sasa watu hatufundwi, na wafundaji tupo katika lawama tu. Mimi wakati mwingine nashangaa ninapowasikia wanawake kila anapokaa anawazungumza wanawake wenziwe, tena wanawazungumzia negative as if wanaume ni watu watukufu. Wanachoka. Mapenzi ni kupeana, reciprocity, give and take, ndo maisha. Kwa hiyo hatua nyingine ni listening, kumsikiliza mwenzio. Lakini hatua nyingine katika kujenga uwazi katika ndoa tunasema sharing feelings and vulnerability. Sharing feelings maana yake nini? Ili mtu awe wazi, lazima muwe mnabadilishana hisia zenu za maumivu, za machungu, changamoto za kazini, msaidie.
Kule kazini mimi siko raha, bosi wangu mkali, anatushambulia. Anakutaka nini? Huo si utaratibu. Sio? Kwa nini anakuwa mkali? Hama, acha kazi. Kwa nini mkali? Anatushika kazi zake tuzipeleke mapema. Basi mke wangu, jitahidi, nenda kazini mapema, wahi kazini mapema, fanya kazi mapema. Zikizidi basi niambie kama mimi naweza nitakusaidia. Unamsaidia. Mimi nishaona bwana mke wangu kazi ile mimi hainifai. Kwa nini? Pale kazini pana majungu kama nini? Mume wangu bwana, majungu yapo kila sehemu bwana. Uendelea kufanya kazi, tengeneza maisha. Umeelewa vizuri eh?
No.
Lakini hayo yote hayapatikani kama watu watakuwa wana mahusiano mabaya. Ukali, vinyongo, visasi, hasira, matusi hayawezi watu kuwafikisha hapa. Na ili ufike hapa, mfanye sharing feelings, lazima mvumiliane. Ndugu zanguni, migogoro katika ndoa haiepukiki. Mtapendana, mtaingia kwenye migogoro, lakini kadri mtakavyokuwa mnaingia kwenye migogoro na kuvumiliana, ndivyo mtakavyotengeneza uimara, ndivyo mtakavyokuwa na stability. Lakini hatua nyingine tulisema sharing and vulnerability. Neno vulnerability sasa nitaelezea kwa upana, kueleza mapungufu yako na kukubali na kukiri, ndio uwazi unapatikana. Usipokiri mie sina tatizo, tatizo unalo wewe, hauna mashetani yako. Sio una mashetani yako, pengine una nguvu za kiume shekhe. Wakati mwingine tuna watuhumu wanawake, tunapokutana nao pengine mambo hayaendi vizuri, itakuwa wewe bwana una mashetani, kajitibu huko. Umejitizama na wewe huna sukari, umejitizama na wewe huna changamoto za nguvu za kiume.
Kuna jini mahaba.
Umeelewa vizuri? Kuna vulnerability nyingine ambayo inatokezea mtu kumtuhumu mwenziwe, pengine mambo ya uzazi, ushaenda kupima, mimi mke wangu sina shida bwana.
Na. Mm. Mm. Mm.
Shida yako wewe, umeenda kupima, mwambie bwana hili ni tatizo, twende tukapime uzazi.
Mm.
Na kama una mapungufu wewe, mwambie mke wangu, uko tayari kuishi na mie? Tumeenda kupima, mimi ndo nina changamoto hiyo. Hakadha, lazima uwe muwazi kuelezea mapungufu yako, na usipokubali mapungufu yako, hiyo ni shida kabisa.
Na kwenye ndoa kuna tatizo kubwa sana kwenye mambo haya ambayo umeyazungumza, hususan wanaume wengi tuna changamoto ya nguvu za kiume. Maanake hatusemi tukapata msaada, badala yake tunawasulubu wale wanawake, wanastahamili mpaka inakuwa mtihani.
Yeah.
Inakuwa kwa nini hatuwezi kusema jamani, mimi nina tatizo?
Unajua
Naam.
kwa mtu ambaye tayari mlianza naye mahusiano mapema, anaweza kufahamu historia yako, anaweza kufahamu ulivyokuwa mwanzo, sio?
Naam. Mm.
Atajua kwamba hii ni kasoro. Lakini ikiwa kama toka mwanzo ndo hata mnaanza, kuna mambo mengi yanopelekea mambo hayo. Sheikh, wako watu wana changamoto male sexual erectile disorder.
Naam.
Anawezekana anafanya tendo la ndoa lakini asimamishi vizuri, ambalo hilo akienda kwa daktari anaweza kusaidiwa.
Mm.
Wako ambao tayari orgasm disorder, hata hamu zenyewe ana react, anasimama lakini hafiki kilele. Wako ambao tayari hasimami kabisa. Wako ambao akianza tu basi wadudu wanatoka, hawezi tena ndani ya dakika chache.
Mm.
Haya yote ni matatizo ya kiafya, pengine mtu akaenda kutibiwa anaweza kusaidia. Kuna changamoto mbalimbali, blood pressure, watu wenye shinikizo la juu la damu wanapata changamoto hiyo. Watu ambao wana msongo mkubwa wa mawazo wanapata hilo. Watu wenye diabetes, sukari wanapata hilo. Kwa hiyo maana yake ni kufuata miko taratibu na mambo yataenda vizuri. Sasa haya yote maanake mtu anakuwa yuko katika vulnerable situation, hali mbaya, lazima wakae waambizane kwa uwazi na ukweli na kutunzana siri na kusaidiana namna gani watu waweze kutatua matatizo yao. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi kabisa katika kutengeneza uwazi.
Mm.
Na mwisho kabisa, msingi wa kutengeneza uwazi ni problem solving skills. Wanandoa lazima wawe na ujuzi na utambuzi wa kutatua matatizo yao. Usipokuwa na namna ya kutatua matatizo yako, basi utajikuta wewe uko kwenye matatizo. Na watu wengi wenye changamoto ya kutatua matatizo katika maisha yao wana athari ya malezi na makuzi.
Mm.
Sheikh Rashid, watu wengi watakaokuzwa Katika mazingira ya shida, tabu, ama malezi ya mzazi mmoja, hasa mama, narejea tena, hasa mama, kwa ushahidi, wanapata changamoto kubwa wanapopata matatizo ya utatuzi wa changamoto zao, hata katika makuzi yao. Na nyumba ambayo itakuwa na baba na mama, lakini mama ana sauti kubwa, yeye ndo kila kitu, watoto wake watapata tatizo kubwa katika problem solving skill, kwa sababu wanawake walio wengi wametawaliwa na hisia, na mtu aliyotawaliwa na hisia anakuwa katika utatuzi wake hawi na tunasema ile solution focus approach, kujikita zaidi katika kutatua matatizo, isipokuwa atakuwa ni mtu wa lawama. Mfano, mtoto kakamata kikombe kavunja, ushanivunjia kikombe changu na uzembe wako huo, ilikuwaje?
Naam.
Mimi nanunua vikombe mnavunja tu, kwani baba yenu ananunua? Maana yake nini? Atamtengeneza mtoto huyu kwamba katika maisha binadamu hakosei. Kwa atakapokosea huyu katika maisha yake yote atakuwa ni mtu wa hofu. Moja hilo. Lakini la pili, kama alivunja akitokezea baba, baba hawezi kutumia sana. Na baba ukimuona panapo tatizo anatumia nguvu kubwa na matatizo. Mtizame kakuzwa na nani? Na baba yenyewe vile vile itakuwa kakuzwa vile vile kihisia. Aidha baba mwenye mahisia au mama ambayo naturally ana hisia. Baba anatakiwa awe ni problem solver. Haya, umevunja sana. Haya, zoa vizuri. Katia kwenye debe la taka. Hakikisha usiji nini. Haya, zoa. Tayari, fagia, ondoa. Mamake kavunja kidogo, kashika vibaya, toa glasi nyingine. Tatizo lishatatuka. Lakini mama atakwambia alinunua lini, anaipenda, aliivunja, akafanya hivi. Sasa can you imagine unakaa na mama huyo toka uko mdogo mpaka mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tena kuna mambo mawili wanawake peke yao wakilea. Moja, either overprotecting, watawalinda mno watoto wao. Pengine uko nje unacheza na wenzio, Rashid uko wapi? Hey, unacheza, karudi. Mtoto yule unamfanya kwanza asijitegemee, pili akose skills. Umesikia zogo tu anagombana na mwenzio, mbio umetoka. Haya, mnafanya nini? Hicho kigari cha nani? Haya, mpe mwenyewe. Kumbe ukimwachia unamsaidia ujuzi wa kutatua matatizo yake mwenyewe mapema. Shekhe upo? Hilo ni darasa nyingine. Kwa hiyo problem solving skills, na kuna mambo matano katika ndoa, katika utatuzi wa migogoro ama changamoto. Ndio tunatengeneza dhana ya uwazi.
Naam.
Kuna watu wanaitwa accommodator. Accommodator ni aina ya watu katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ambao wao sami'na wa ata'na. Hilo ni tatizo. Usikubali kuishi na mke na mume unachosema wewe ndio hicho hicho. Sawa, mpe na yeye nafasi. Ukikubali mwanamume uwe dominant, kwamba unachosema wewe ndio hicho hicho, utawaathiri watoto wako. Mama ndio anakaa na watoto muda mrefu, mama atakosa skills ya kutatua matatizo, watoto wako watakuwa bogus. Mpe uhuru mkeo. Pili, utatuzi wa matatizo mengine yanahitaji collaboration, mashirikiano, wewe na mkeo. Sawa, basi tufanye, au unaonaje? Sawa sawa sawa. Nyingine yanahitaji compromising. Atatoa mawazo yake, atatoa mawazo yako, pengine yake huyakubali na yako hayakubali.
Naam.
Ifike wakati nyote msimame, basi lakini tufanye hivi sawa sawa, na tufanye hivi sawa sawa, mnakubaliana. Hata kama pengine kuna baadhi ya vitu sio mimi ndo mume, nilichosema ndo hicho, unamwathiri yeye, unawaathiri na kizazi chako. Na ni mwiko mwanamke kuwa dominant. Ukiwa wewe unachokisema ndo hicho hicho mwanamke, dhana ya toa kwa mume itashuka, na usipokuwa mtiifu kwa mume unamuathiri. Mwanamume anayeishi na mwanamke ambaye si mtiifu, hata kiwango chake cha ujana dume wake manhood kinashuka, hajiamini. Na kama hana dini, mwanamke atoishi na mwanamke si mtiifu, lazima atakuwa hasharati, kwa sababu utamjibu maneno mabaya, atatafuta mtu mwingine. Mimi nimeambiwa kule mwanamume suruali, kwani kweli mimi mwanamume suruali? Akienda nje anaambiwa wewe rijal, atakutema tu hakadha. Kwa hiyo hatua nyingine ya uwazi, lazima tutafute namna sahihi ya kutatua matatizo yetu, na hatutakiwi tuwe very authoritarian. Sisi tunachokisema ndio hicho hicho. Lazima umsikilize mwenzio. Hata dini tunaambiwa ad-dinu nasiha, au sio?
Naam.
Dini ni nasaha na ndoa ni sehemu ya dini. Kwa hiyo dini inahitaji nasaha na ndoa inahitaji nasaha, inahitaji hekima, inahitaji busara. Sheikh Rashid.
Asante. Tumekwenda muda. Leo sitakuwa na maswali kutokana na muda, tutakuja kuzungumza zaidi kipindi kinachokuja inshallah. Mwalimu Hassan, tukushukuru sana.
Asante sana, asante sana,
Mola kubariki, tumestafidi vya kutosha.
asante.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kustafidi kupitia kipindi hiki tukizungumzia mbinu tano za kujenga uwazi kwa wanandoa. Mwalimu Hassan ameweza kuzidadavua vizuri, ni matumaini yangu na umeweza kufaidika. Kipindi hiki ni Hubbul Halal, kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa inapofika saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye mwanasaikolojia Mwalimu Hassan. Kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.